Ikishindikana basi kwa sababu tunaye mtafsiri mkuu wa sheria ambayo ni mahakama, tutafanya lojistiki na kwenda mahakamani. Lakini tunachoomba kwa wakati huu, kabla tujafanya hiyo lojistiki, basi naomba zifanywe kazi katika njia nzuri ya amani. Tupeane na mikono, tufurahie, tufanye kazi pamoja, tukishangilia na kufurahia matunda ya nchi yetu.
Hatua hiyo imefikiwa na uongozi wa TALGWU mkoa wa Manyara baada ya kuwatembelea wanachama hao na kubaini changamoto lukuki huku kukiwa na ukiukwaji wa sheria mahala pa kazi.
Kama chama mkoa, tunachosema ni kwamba mtumishi yoyote, kama matamko yanazingatiwa, basi matamko haya yanayozingatiwa yazingatiwe yote, yasizingatiwe nusu nusu. Mheshimiwa Rais amesema kama huna fedha ya kumhamisha mtumishi, huna sababu ya kumhamisha, na mtumishi asihamishwe kama wewe mwajiri hauna fedha ya kumlisha. Lakini sasa hivi kuna watumishi wengi wanahamishwa na hawana fedha za kuwalipa. Kwa nini tamko hili lisizingatiwe na matamko mengine yanazingatiwa?
Kuhusu watumishi kupanda madaraja, mwenyekiti wa TALGWU mkoa wa Manyara Martin Kongola anakiri kuwapo kwa changamoto hiyo, na hapa anaeleza uzoefu alioupata sambamba na jitihada zao katika kuwatumikia watumishi hao.
Ni kutetea haki za watumishi katika eneo lile la kazi. Hiyo ndio kazi ya TALGWU. Sasa tunachofanya ni kuwaimarisha wale viongozi wetu na kuwapa ufahamu wanachama wetu ili wajue jinsi ya kudai haki zao na viongozi wetu wajue namna bora ya kutetea haki za watumishi wao. Lakini TALGWU makao makuu anachofanya kuhusiana na hawa vyeti vya darasa la saba ambao waliajiriwa kwa mkataba wa vyeti vya darasa la saba alafu wengine wakatumbuliwa kwa uzembe uzembe wa maafisa utumishi, tuko katika mazungumzo na serikali ili waweze kurudishwa kwenye kazi.
Baadhi ya watumishi na wanachama wa TALGWU wilayani Kiteto kuhusu madai hayo wanapaza sauti.
Likizo, kwa sababu sioni hata faida. Afadhali nikae hapo kazini. Lakini sasa hata ukichukua likizo, hela za likizo mimi sijawahi ziona. Kwanza unalipwa shilingi ngapi hata sijui.
Kwa saa nyingine mpaka manesi wangu mimi hapa saa nyingine nawaonea huruma. Afadhali tena hata mimi saa nyingine angalau kidogo. Lakini manesi pamoja na daktari wanafanya kazi kubwa sana kiasi kwamba na kila mwezi ripoti ya majukumu ya ziada inatumwa.
Kwa mujibu wa watumishi hao, wameitaka serikali kutenda haki ili nao watimizi wajibu wao hasa pale wanapokuwa kazini ili waweze kuwahudumia wananchi ipasavyo. Nikiripotia MAHAASIN TV kutoka mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Hamadi.